Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Sasa tukiwa tunaingia katika sehemu ipendayo ya Mizani ya Wiki, tukiangazia matukio ya juma hasa kuhusiana na idara ya usalama humu nchini. Na leo studioni tumepata fursa ya kuwa naye msemaji wa Ikulu Erick Kiraithe. Karibu sana. Habari ya mwaka mpya?
Mwaka mpya uko salama, asante sana. Ni msemaji wa serikali, si wa Ikulu.
Naam, serikali kutoka Ikulu, yote ni sawa kwa sababu serikali iko Ikuluni lakini msemaji wa serikali, karibu sana na shukrani sana kwa muda wako. Na pia tuko naye Hagai Chogo ambaye alikuwa mlinzi wa Musalia Mudavadi alipokuwa waziri na pia ukatoa mafunzo kwa walinzi wa Rais Paul Kagame. Shukrani sana.
Ndio, Rwanda. Rwanda ni salama.
Karibu sana kwenye Dira ya Wiki. Kwanza kabisa tuanze nawe mheshimiwa, ama ni mkuu Eric
Asante.
Ni Kiraithe tu, ni Kiraithe.
Kiraithe, nikuita tu Kiraithe, lakini ni jina la heshima.
Naam.
Tueleze nini kinaendelea Mombasa, mbona Joho amekamatwa?
Jambo ambalo ninaweza kukuelezea ni kwamba katika shughuli za serikali, operesheni ya security inapoendelea, hauwezi kutoa habari, huwezi kuongea, unaanza kwa sio football ambao unasema huyu na mpira yule na mpira. Kwa hivyo ikiwa katika ile operesheni kuna habari ambazo wale wana maofisa wa usalama ambao wanaendelea na hiyo operesheni watapenda kushare na wananchi, na ni jambo mzuri wafanye hivyo, watatutolea hiyo habari kwa wakati ufaao. Jambo ambalo ningetaka kuhakikishia wananchi, Zubeida, ni kwamba katika tunapoingia katika ile kasi ya kuelekea uchaguzi, serikali iko macho sana. Mtu yeyote ambaye anaweza kusababisha uhasama wa aina yoyote, kama tulivyosema jana, mtu yeyote ambaye anaweza kueneza chuki, hawe ni nani, aangalie kwa makini sana, kwa sababu utakapochukuliwa hatua za kisheria, tafadhali usiseme ni chama chako. Enda huko nyanjani, ongea chama chako, waambie wananchi wajiandikishe kupiga kura. Hiyo ndiyo siasa. Lakini mambo inayohusu usalama kwa njia yoyote, utakapohatarisha, serikali iko macho na ingalitaka kuchukua hatua mapema. Tupate kasi ya demokrasia, sio kasi ya kuelekea katika vurugu au violence.
Na nitakuuliza swali ambalo Wakenya wote wanaliuliza, mbona Joho na mbona sasa?
Katika operesheni za usalama, hata singelitaka kulitamka neno jina la mtu Joho au nani. Mtu sheria imewakubali maofisa wa usalama kuchunguza mtu yeyote yule, na anachunguzwa katika wakati ambao ule uchunguzi utakuwa na faida. Ikiwa kuna shaka yoyote, lazima maofisa wa usalama waende pale waondoe shaka. Mtu asidanganyike kwamba mimi ni gavana, mtu asidanganyike mimi ni mwanachama, mtu asidanganyike mimi ni Kiraithe ama mtu yeyote. Kila Mkenya adumishe amani na afanye siasa zake kwa njia ya amani.
Ni kwamba kuna kitu ambacho Gavana Joho amekifanya ambacho kinaleta masuala hayo yote, kwa sababu wengi wanatafsiri kuwa huenda ni kwa sababu alimkosoa hadharani Rais Uhuru Kenyatta, ndiposa kwanza kabisa walinzi wake waliondolewa, na jumbe ambazo zinaingia wengi wanasema ni kwa sababu ya yale matamshi yake na pia kupinga wale walinzi alioletewa, ambacho kimesababisha yeye pia kujipata mashakani hii leo. Kuna ukweli wowote katika masuala hayo?
Jambo ambalo nitakwambia ni kwamba mambo ya operesheni sitaongea, na nitaongea kuhusu sera. Ofisa wa polisi kama Hagai atakavyo kuelezea saa hii, ameapa kufanya kazi pahala popote nchini. Ameapa kutumika na kufuata amri zinazotolewa mara kwa mara kwa mujibu wa sheria. Na wakati VIP ama mtu ambaye serikali imetathmini ikaona anahitaji usalama ama anahitaji ulinzi wa polisi, wakati anaikataa ule ulinzi, ni faida kubwa sana kwa Wakenya na ni furaha katika yule komanda, kwa sababu tuseme kama Mombasa, serikali ama wakilishi makomanda wako wale wako pale wanapata askari zaidi kuweka katika shughuli zinazowasumbua wananchi kama mihadarati. Umesikia hata leo wananchi kama kule Turkana Maneno ya mifugo, maneno ya illegal firearms ambazo zimetusumbua sana, maneno ya terrorism. Kwa hivyo sio kwamba tuko na askari wengi sana hivi kwamba mtu anaweza kupewa usalama, kwa sababu serikali imetathmini, ma-expert wa usalama wametathmini, wanasema ndiposa viongozi kama magovernors, kama mawaziri na watu wengine ambao wako, hata wewe mwenyewe leo ukiwa uko na hatari ya aina fulani ambayo ndugu yangu hapa Hagai atakwambia ni threat level, ikiwa imefika kiwango fulani utapawa usalama.
Na kabla sijamhusisha, umetaja vizuri sana kiongozi anapokataa kuwa na walinzi ni jambo ambalo linapa tabasamu na kwa sababu ni faida kwa Wakenya. Lakini kwa kuondoa walinzi, kwa sababu nilipokusikia hapo jana na nikamsikia mratibu wa eneo la Pwani Nelson Marwa, mlisema kwamba ni mabadiliko ya kawaida ambayo yanafanyika katika idara ya usalama, lakini hayo mabadiliko yalipaswa tu kuanza na Joho. Mbona hatujamsikia kiongozi mwingine akiondolewa?
Ni ya kawaida sana. Hata yule tunayesaidiana na yeye aliondolewa last week, lakini si kuenda nikikimbia kwa vyombo vya habari. Hata wale wako presidential unit, transfer zinatoka kila siku, lakini inategemea jinsi unavyotaka. Kama unataka, unajua kwamba pengine miaka 5 hujafanya kazi mzuri, unataka sympathy votes, unataka kuonyesha I'm being persecuted. Sitaki kuongea kuhusu maneno ya siasa, mimi si mwanasiasa, pengine siku moja nitakuwa,
Lakini ni maswali ambayo Wakenya wanataka yajibiwe.
lakini wacha ni wajibu. Kubadilishwa kwa askari, hata ukiangalia kwa vyombo vya magazeti, ni kazi ya kila siku kulingana na operational needs.
Lakini swali hapa ni kubadilishwa huko kulistahili kuanza na Joho na Kingi.
Na pia ujue askari wa Joho, wa Kingi, wa kila mtu wataendelea kubadilishwa, na kama Marwa alivyoelezea kinaganaga, ni jambo la kawaida. Ukitaka kusema ni siasa, endelea kusema, kwa sababu ukitaka kujua kuna bad faith ama kuna watu ambao hawaongei ukweli mtupu, ni kwamba askari wengine waliletwa na tukasikia vile tulivyosikia, lakini serikali kuu iko na kazi nyingi sana, Zubeida, ya usalama.
Na tumesikia wale wakili wa Joho pale katika kituo cha polisi wa upelelezi wakisema kwamba amri ya kukamatwa kwa Joho na wale wengine imetoka juu. Imetoka juu kwa nani?
Zubeida, mimi sijaongea na huyo wakili na hakuna amri ya kushika mtu yeyote. Anashikwa kwa sababu kuna sheria ambayo anaivunja. Yeye mwenyewe ndiye anasababisha kule kushikwa. Wewe mwenyewe katika kuhusika kwako kwa vitendo, pengine unatakikana ufafanue kitu. Hilo ni jambo ambalo linafanyika kila wakati. Pengine wakili huyo sijaongea na yeye na sitaki kabisa serikali iketi hapa kuongea maneno ya mtu mmoja. Wakenya ni kadri milioni 45 na serikali iko na wajibu ya kuwalinda kila Mkenya. Hata wewe na mimi tutakapotoka hapa tunataka tufike kwa nyumba na tulale kwa usalama. Yule ni Mkenya mmoja. Wacha vyombo vya usalama katika kaunti ya Mombasa, mkoa wa Pwani na that region wafanye kazi, watumikie Wakenya na hasa wahakikishe tutakapoenda kupiga kura kila mtu ako na nafasi. Hakuna candidate anayetishwa na mwingine. Mtu ako na bunduki 35. Hakuna mtu ambaye anaambiwa usipompigia huyu utaona. Tunataka Wakenya wote wawe huru na tuna encourage serikali inawaambia vyombo vya usalama wafanye kazi kabisa. Kama kuna vurugu yoyote imalizwe saa hii.
Naam.
Ikifikia June wakati tunaenda campaign, mtu anakula zile human rights zake zote, haki zake zote za kisiasa, haki zake zote za kuendeleza mawazo, haki zake zote za kukampeni, za kupingana, awe anazifurahia bila kutishwa na mtu yeyote.
Naam. Tumhusishe Hagai pia kwa sababu amekuwa na kimya kingi. Tueleze maisha ya mlinzi yako vipi? Kwa sababu hapa kinachozozaniwa ni walinzi kuondolewa, kurejeshwa, hatuwataki, tunawataka. Maisha ya mlinzi yako vipi?
Maisha ya mlinzi wa VIP huwa ni ngumu saa ingine, maana unamkuta huyu mlinzi wakati wote lazima aweze kujua usalama wa huyu VIP yake yako namna gani, Na ndiposa naona kama ni kuamka, lazima awe mtu ya kwanza kuamka na awe pia mtu ya mwisho kulala. Ahakikishe kwamba huyu VIP ako kwa residence zake, ameenda kuingia salama. Basi anaporudi pia akisha amerudi, pia akisha amechukua au amemhifadhi, amemweleza vile ilivyo.
Kwa hivyo uko na ratiba kama mlinzi, umeambiwa kwamba wewe ni mlinzi wa Zubeidah, una ratiba kwamba utaamka muda fulani, utalala muda fulani, utakuwa naye muda fulani, utamwacha wakati fulani awe na maisha yake ya kawaida.
Utegemea sababu lazima niweze kujua program ya huyo VIP iko aje, na ni lazima unakuwa flexible kwa kuhakikisha kwamba unafuata programu yake. Ikiwa programu yake itampeleka mpaka usiku, itabidi uandamane na yeye mpaka hiyo masaa, na ikiwa itakuwa ni mchana au aishe mapema, basi jambo lako la muhimu ni kumpea ulinzi mwema pamoja na ile usalama inapostahili, kwamba asije afike pahali ambapo atakuwa na wasiwasi au vitisho fulani vya usalama katika maisha yake au jamii yake.
Na ndiposa wengi mtu atataka kujua ni usalama wa nini, dhidi ya nini, kwa nini, kuna umuhimu gani wa kiongozi kuwa na mlinzi?
Haswa tukienda katika VIP protection, mambo yote huwa inategemea threat level. Yani threat level ni ile level ya threats, pia status za huyo VIP, na lazima tuweze kujua wakati unampea ulinzi wake unahifadhi vitu mingi sana ndani yake. Lazima kuna mambo ya assassination, mambo kama ya anti-terrorism. Unaweza kusikia labda amekuwa tekwa nyara katika sehemu nyingine, mahali ingine. Unaweza sikia labda katika mahali yako amewekwa tekwa vitu fulani. So lazima uhakikishe kwamba wakati wowote anapofanya kazi yake na anaposhughulika na kazi yake ako na ile I would say conducive atmosphere, ile ambayo inaweza kumfanya asiwe na wasiwasi ya kwamba kuna shida mahali ninaenda kazi au kuna shida nyumbani kwangu au hata jamii zake. Lazima pia wanawekwa katika hali ya ulinzi inapostahili.
Na wakati kama huu ambapo tumeona Gavana Joho amekamatwa, wewe kama tuseme kwa mfano ulikuwa mlinzi wake, inakufanya unahisi vipi matukio kama haya yakifanyika? Kwa sababu mara nyingi yanafanyika, tunaona kuna vituko ambavyo vinashuhudiwa hasa katika ulingo wa siasa. Mambo kama haya yakitokea, wewe kama mlinzi, tueleze inakufanya ukue katika hali gani?
Kazi ya security, maana hawa walinzi ni watumishi wa serikali na ni vyombo vya serikali, na utakuja kuona mara kwa mara wewe kama mlinzi wa VIP inafaa uwe na habari yoyote kunapohusika na mambo vile inaendelea, na una inform na kuadvise yule VIP jambo lile linapotokea. Kwa mfano kama kuna shida au kuna jambo linatokea, inafaa aweze kuelezwa kwamba mheshimiwa au mtu fulani, kuna jambo limetokea mahali fulani na jambo hili linafaa hivi. Inform and then you give an advice on the action inaweza kuchukuliwa.
Kwa hivyo ulinzi unamfuata pia gerezani, tuseme amekamatwa, wewe kama mlinzi, ulinzi wake unafikia wapi?
Sasa pale ambapo anakamatwa, ulinzi ulio kwa police station ni mkubwa sana. Kwa hivyo utaweza kuta kama yule ofisa ambaye anakuanga wa ulinzi wake anajiunga na maofisa wengine, sio kwamba anakuwa si polisi sababu mko na yeye. Ukivunja sheria, yeye umesikia hapa anakupatia mawaidha, anaweza kukuambia ndugu yangu, badala ya wewe kuja kuaibishwa hapa, wewe toka enda police station mumalizane pale. Kwa hivyo ushauri anaopeana yule mlinzi ni ushauri wa kisheria, kwa sababu ni law enforcement.
Na nataka kuelewa ninapouliza swali kama hili, nini ambacho kinamfanya mlinzi kuondolewa? Na kuna wakati ambapo mabadiliko yanafanywa baada ya muda gani? Kwa sababu tumesikia mbona wanabadilishwa, kwa sababu ya kusudi gani?
Yeah. Sasa umesikia kazi anayoifanya ni kazi gumu sana. Kazi unaamuka kwa sababu utampa ulinzi jinsi inavyotakikana. Na kwa hivyo ukikaa muda kiasi ni muhimu sana, na ujue wale watu tunapeleka pale ni maofisa wa polisi. Unaweza kukaa kule sana usahau kazi zingine za polisi, na hiyo inabidi Urudishwe katika station ndiposa uendelee na kazi ingine. Wakati mwingine wale maofisa hawa, unaona walinzi ni watu wako na siri sana, kwa sababu ni maofisa wa serikali. Wenyewe watanyemelea wakubwa na kusema jinsi mambo yanavyoendelea, ningetaka kubadilishwa, pengine niende karibu na jamii yangu, kubadilishwa kwa sababu tumezoeana sana na mkubwa mpaka sasa amesahau mimi ni ofisa wa polisi, ni ofisa wa serikali. Kwa hivyo tuseme all transfers are done due to operational expediency.
Naam.
Kwa sababu Zubeida, unaonekana wewe unaelewa Kiswahili zaidi, pengine unaweza kufafanulia wananchi operational expediency ni nini? Ni sababu za kikazi. Kazi ujue kuna mtendaji kazi ambaye ni afisa wa polisi ambaye ako pale. Kazi pia itahitaji pengine umepewa training ya pande hii, na tunapoangalia unahitajika uende kwa flying squad, unahitajika uende kwa CID. Ile mafunzo umepata yanahitajika pahala pengine. Kuna mambo ambayo ni ya career progression, kwa sababu pale huwezi kupandishwa cheo kwa sababu hakuna watu wale ambao una support. Wakati mwingine ni training. Kwa hivyo sababu ni nyingi na ziko katika kanuni za serikali.
Naam, hayo ni mabadiliko.
Sababu zingine ni wazi, sababu zingine hamtaelezwa.
Naam.
Lakini jambo ambalo ningetaka kusema ni kwamba mtu yeyote ambayo kulingana na tathmini ya serikali, na nafikiri baadaye utaniuliza the rate, the kiwango ambao wanatakika. Mtu yeyote ambaye amepewa ofisa kumsaidia na kumshauri katika mambo ya usalama asije akaanza kuongea kuhusu maofisa wangu, my security. Nobody owns a single policeman in this country. Hawa ni maofisa wa serikali ambao wameajiliwa na umma wa Kenya, ambao wanalipwa na pesa ya mlipa kodi kufanyia Kenya nchi. Kwa hivyo sio wako.
Kwa hivyo
Gari pengine lile ambalo umenunua ndilo lako, wataondolewa kwa sababu za kikazi zinapotokea na wakati wale viongozi wao, their commanders on the ground, wanaona inatosha. Na tafadhali, hapana miliki ofisa wa serikali, ofisi za serikali, mpaka unajipiga kifua inakaa kama kwamba ni nyumbani kwako.
Na kwa hivyo wanaondolewa, umesema hao wa Gavana Joho na Gavana Kingi wameondolewa kwa sababu ya kikazi na si siasa.
Siwezi, Komanda Marwa alielezea hiyo, na Zubeida sitokubali kuketi hapa kuongea kuhusu mtu mmoja ama Mkenya wawili. Shughuli ya serikali ya kuprovide security is talking about Vanga mpaka Kibish, Nadapal. Inaongea maneno ya Serale mpaka huko Mandera mwisho na Moyale, na inaongea kuhusu Kibera.
Lakini maswali haya yanahitaji kujibiwa kwa sababu taharuki tayari imepanda katika eneo la Pwani. Watu wanataka kujua kwa nini amekamatwa, kwa nini walinzi waliondolewa.
Hakuna haja ya taharuki.
Anayejibu haya maswali itakuwa ni nani?
Wacha niwaelezee wananchi wa Pwani, msitaharuki. Kila kitu ni shwari na kila mtu atachunguzwa kwa mujibu wa sheria, na serikali inaheshimu sana viongozi wenu, lakini operation za usalama samani lazima ziendelee.
Naam. Hagai, kama mlinzi, nakumbuka kuna taarifa ambayo ilitoka eneo la Pwani hapo jana wakati walinzi walipelekwa, ikasemekana kwamba Gavana Joho hakuwataka, akasema kwamba waondolewe, lakini ilisemekana baadaye pia hapo si nyumbani kwake. Wakati umetumwa kumlinda mtu fulani na akukatae, unafanyaje? Aseme kwamba hataki wewe ulinzi wako, na kule mkubwa wako amekwambia tekeleza wajibu wako, utafanyaje?
Mara kwa mara kazi ya askari ni ya amri, na aliyekutuma pale wewe uko responsible kwake. Mara kwa mara utakuta uko responsible kwa yule ambaye amekutuma. Ya ndio naona ikiwa kutakuwa kwa mfano uko na huyo VIP yako na hali yake unaona environment ni hatari, vitu zingine ni lazima una report kwa wakubwa wako katika mahali unapotoka kwamba mahali niko naona shida iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ikiwa wanaweza kukuongeza walinzi wengine ni sawa, lakini kama swali yako Zubeida vile unasema walinzi, wewe umetumwa kwa mkubwa fulani, alafu huyo mkubwa amekukataa, kuna hiyo clause anaweza kukataa, maana Ako na sababu ile imefanya akatae. Anaweza kataa. Na anapokataa ndio naenda kuripoti, nasema amekataa.
Naam.
Na ikiwa anaweza kuwa mtu ya kukueleza kwa nini amekataa inakuwa sawa. Na ikiwa hataweza kukuambia ni kwa nini akataa, ni mzuri sasa wakati ambapo inafaa uchunguzi ufanye nini, kwa nini amekataa, kwa roho safi au kuna mambo ingine ndani ambayo inamsulutisha afike hiyo kiwango ya kuamua namna hiyo.
Naam. Naam. Akukataa kwa sababu
Maana
Wacha nikufafanulie.
tunamaliza Naam.
Wakati mwingi sana hata wakukatai, wanakutoroka. Kuna yale mambo ambayo mtu ambaye umepewa kumlinda anataka kuyafanya na hataki ujue kama ofisa wa serikali.
Naam, kwa sababu muda unakwisha na naomba nita
Kwa hivyo jambo ambalo nitakupa katika kanuni yenyewe ni kwamba unapoenda kupiga ripoti au kuangi mbuzi bila mchungaji, lazima uko na station ambayo una ripoti. Ukienda pale ukute kwamba mkubwa wako ama kwambie rudi, huwezi kugombana na yeye, hujui yako na shida gani.
Unarudi tu.
Unarudi kwa mkubwa yako unamwambia mheshimiwa amesema nirudi. Lakini kuna wengi wanapiga simu na mifano ni mingi.
Naam.
Hata wabunge, kila mbunge ako na haki ya kuwa na mlinzi mmoja. Kuna wabunge hapa nchini wanasema
Sitaki.
sitaki. Anasema tu siku ile nitaenda nyumbani nitaomba msaada. Kuna wabunge ambao wametoka sehemu zingine, tuseme huko kuna bandits na nini na nini. Huwezi kumtuma na mlinzi mmoja na pisto.
Naam.
Ataweza kuomba msaada. Tuseme kwamba tunapeana usalama jinsi unavyohitajika.
Naam, na muda unakwisha na nataka uchangie hili kwa ufupi sana. Je, tulikuwa tumeuliza wananchi, je, kwa maoni yako wanasiasa wanastahili kuwa na walinzi wangapi? Nimesikia ukitaja kwamba mbunge anahitaji mmoja. Asilimia 25 wamesema mlinzi mmoja, asilimia 22 wamesema walinzi watatu, asilimia 20 wamesema zaidi ya walinzi watatu, na asilimia 33 wamesema kwamba hawafai kuwa nao. Walinzi ni wangapi kwa maneno machache?
Kwa maneno machache kabisa ni kwamba kama gavana, tukitathmini kazi yake katika hali ya kawaida, anahitaji walinzi watano. Na kulingana, ujue akienda tuseme shughuli pahali fulani, station ile iko pale, it will cover that function.
Naam.
Na wale walinzi watano ni ile ideal. Wanaweza kupungua kama yeye anasema mimi sina maneno mengi, wanaweza kuongezwa kulingana na vile wale viongozi wa usalama wako pale wanaviona, makamanda walio pale wanaviona, wanaweza kuongezwa ama kwa maombi yake yeye mwenyewe, lakini serikali imejitolea kupeana wale walinzi watano.
Naam. Naam.
Ukiwa utawarudisha katika komanda hewala, ikiwa hali yako ni kwamba unaona unahitaji zaidi, ni sawa sawa, lakini
Mbunge mmoja, gavana watano, seneta watano na MCAs mmoja.
seneta pia watano na MCAs bwana wako na wananchi, tuwe watu wa kawaida.
Naam.
Ile kitu tunataka kuhimiza ni kwamba kaa na wananchi wamekuchagua, hakuna threat, lakini threat ikiwa serikali tutakusaidia.
Naam. Naam. Naona Akisa Wandera yuko studioni anataka kuleta taarifa zaidi. KTN, Bwana Kiraithe aeleze umma kwa nini wanabagua upinzani. Mbona waheshimiwa Joho na Kingi tu kutoka upinzani ndio walinzi wao wanabadilishwa? Mbona hate speech ya Duale haijachukuliwa hatua? Mwingine anasema serikali itueleze kama Joho ni hatari kwa usalama wa Wakenya. La sivyo, si hayo anasema hapo. Huyu ni Karimu akiwa Mombasa. Joho ni hatari kwa usalama wa taifa. Muda umekwisha, lakini
Mwambie Karim maofisa wa polisi na viongozi wa usalama walioko pale Mombasa watatakufafanulia Karim. Pengine ni statement tu anaandika. Kwa hivyo tulia, tulia, kila kitu ni shwari.
Haya, asanteni sana, muda umekwisha. Ningependa tuendelee na kuyajibu haya maswali. Mbona Duale hajakamatwa? Haya, naona hutaki kulijibu bado.
No, si kwamba sitaki.
Muda umekwisha, lakini haya, muda umekwisha.
Ikiwa Duale ameharibu sheria atakamatwa.
Hata yeye atakamatwa iwapo amekosea. Akisa Wandera anakuletea taarifa zaidi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki.
Ikiwa.
Jina langu ni Zubeidah Koome, sina la ziada. Kwa niaba ya Raul ambaye amesema niondoke, nasema shukrani za dhati na kwa wote ambao wamefanikisha taarifa hizi. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye jukwaa la KTN. Nimekuwa kwa Zubeidah Koome. Shukrani sana kwa wageni wetu, uwe na wikendi njema. Kwa heri.